Usiogope. Kwa majina naitwa Shida Aji Ali, natokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, kijiji Mnacho.
Ndiyo.
Kwa hivi sasa nakaa Manzese.
Aha. Kijiji Nacho kinaitwa hivyo Nacho.
Mnacho. Ndiyo. Kinaitwa Mnacho.
Ah. Aha, endelea
Na shuhuda mbili mtume.
haraka.
Shuhuda ya kwanza kuhusu mimi na mume wangu.
Ndiyo.
Ushuhuda huu unamhusu mume wangu. Mume wangu ulikatika umeme ndani ya mwaka.
Yuko wapi yeye?
Hajafika, akaenda kazini.
Lakini umeme ulikatika mwaka mzima,
Mwaka mzima hana umeme.
hakuna umeme kabisa.
Umeme unakuja wa kusuasua.
Manake nini?
Unawaka, unazima.
Aha. Haya, ehe.
Basi pale nyumbani kwetu kuna paka ambaye tulikuwa tunamfuga sisi wenyewe.
Aha.
Yule paka imefika siku ya Jumamosi ambayo ni ile ambayo Jumapili ya kula keki.
Ndiyo.
Jumamosi nikawa nimejiungamanisha kwenye Operation Komboa Familia.
Aha.
Baada ya kujiungamanisha kwenye Operation Komboa Familia, ukafika ule muda wa kumwaga maji.
Ndiyo.
Ukasema mwaga maji uvunguni, juu ya dari, nje, sehemu yoyote.
Ukawa unafuatilia tu
Nikawa nafuatilia mote na mwaga, kila unavyosema sehemu ya kazi naenda na mwaga. Sasa wakati nimemwaga maji chumbani kwangu, nikatoka nikaenda kwenye chumba cha mtoto wangu. Nimeenda kwenye chumba cha mtoto wangu nikaanza kumwaga maji. Ile natoka, yule paka tukakutana uso kwa uso.
chumbani,
Na siku zote huwa nikianza kumwaga maji yule paka anakimbia.
anatoka nje.
Anatoka nje. Operation Komboa Familia ikiisha anarudi. Sasa siku ile nikakutana naye macho kwa macho. Nikachukua maji mkononi nikamwagia usoni, nikamwambia kula chuma hiyo.
Aha.
Baada ya hapo yule paka alikimbia, akakimbia akaondoka.
Ah.
Mimi nikawa sijamfuatilia tena.
Ndiyo.
Sikumuona, nimekuja kushtuka baada ya usiku kulala. Asubuhi tumeamka namkuta yule paka kajisaidia sebleni pale kwenye sofa ambayo kiti ambacho tunachokalia kila siku.
Aha.
Sijui ameingia saa ngapi. Kajisaidia. Sana shangaa mbona nasikia harufu mbaya. Nikiamka nikiangalia nakuta yeye kajisaidia. Alafu mwenyewe kalala chini hapo hajiwezi.
Hawezi tena.
Ndio siku ya Jumapili hiyo.
Aha.
Mimi nikamuacha, nikasema hata sishughuliki na wewe, mimi naenda kawe. Nikajiandaa, nikaja kanisani ibada ya kwanza.
Ndiyo.
Nimekuja ibada ya kwanza nimeshiriki, nikasema naunganisha. Nikaunganisha ibada ya pili, nikala keki, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani yule paka alivyoniona tu akaanza kujikojolea.
Aha.
Akaanza kujisaidia haja ndogo.
Aha.
Alipojisaidia haja ndogo mimi nikamwacha, nikalala. Asubuhi nikakuta yule paka amekufa nje uwanjani.
Uwanjani
Ndiyo.
mlimfuga wenyewe?
Nimemfuga. Mimi napenda sana kufuga paka mtume.
Mlimkuta wapi?
Nilimkuta nje uwanjani amekufa hapo.
Ah, wakati unamfuga ulimpata wapi?
Huyo paka yani alizaliwa tu kwenye mazingira ya pale pale mtaani.
Ulimkuta tu mtaani.
Nilimkuta tu kazaliwa na mama yake. Kwa hiyo mimi yule paka nikamchukua nikawa namfuga.
Unabeba usichokijua. Sasa nini kimetokea
Baada ya kufa yule paka, mtume, uweze amini, mume wangu umeme umerudi siku hiyo hiyo.
siku hiyo hiyo?
Umeme uko vizuri. Na tulikuwa kila siku magomvi ndani, ugomvi ndani, uchumi.
Ugomvi, uchumi.
Uchumi yani uko tuko zilo kabisa.
Aha.
Na umeme nao ndio hivyo, hamna, hatupati watoto hivyo, maisha yanaendelea. Lakini ndo alivyokufa tu yule paka, hapo hapo umeme ukarudi.
Mambo ni mazuri sasa.
Na ushuhuda wa pili kuhusu babangu mzazi. Mtume, babangu mzazi mimi alifungwa miaka 30 jela.
Aha.
Baada ya kufungwa miaka 30 akakata rufaa. Kakata rufaa akafeli, akashindwa. Akaongezewa tena miaka 17, kwa hiyo ikawa 47 ya kufungwa babangu.
Ya kufungwa. Kwa akawa amekaa miaka mingapi?
Amekaa miaka kama 15 hivi yuko ndani ya gereza.
Yuko ndani ya gereza. Na bado miaka mingapi? 30 na kitu.
Sasa mimi hapa nilikuwa nakutana na watu sahihi, nikiwaambia matatizo yangu kuhusu babangu, kuna wengine ambao wananishawishi nenda kwa mganga. Naambia mimi kwa mganga siwezi. Hapa nilipo sina hela. Waganga wanapenda sana hela, mimi siendi, ila nitasimama tu na madhabahu. Mungu, yani ndio ikatokea madhabahu ya Arise and Shine. Siku hiyo ilikuwa 2021, niko Nimekaa sielewi na mawazo mwenyewe. Nikawa nimewasha kisimu changu kiswaswadu.
Aha.
Nimekiwasha, nimechezea chezea, nikashangaa imekuja ile channel, ile redio ya 98 nukta ngapi sijui ile ilikuwa inaitwa. Hiyo nahisi kitu kama hicho ilikuwa inaitwa sijui inaitwaje.
98.5
AM.
AM 24.
Ehe, nikaipata ile. Sasa ile naiwasha tu nasikia, mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, hiki ni kipindi cha Operation Komboa Familia. Nikasema he, kumbe mtume ana Operation Komboa Familia.
Aha.
Mimi nilikuwa sijui. Sasa ikabidi ngoja kwanza nikae. Nikakaa, nikawa nasikiliza. Nimesikiliza wakati huo ndani tunaishi mapanya wengi, kila kitu ni cha ovyo ovyo ndani, uchumi haueleweki. Nikaanza nasikiliza ile ibada. Nimesikiliza ibada mpaka imefika wakati wa shuhuda. Ulivyofika wakati wa shuhuda, nikasikia kaka mmoja anashuhudia, anasema yeye alikuwa na ndugu yake amefungwa kifungo cha maisha gerezani.
Gerezani.
Akaja hapa akaandika maombi 12. Ndugu yake wiki hii nataka atoke ndugu yangu. Kweli kaka yake wiki ile ile alioandika yale maombi akawa ameachiwa.
Aha.
Nikasema kumbe inawezekana. Kama mimi babangu kafungwa miaka 47, huyu alifungwa maisha na ameachiwa, basi na mimi hata wakwangu atatoka.
Ndio.
Sasa nikaendelea kufuatilia, na mwaga maji, naandika maombi hivyo hivyo. Kipindi hicho madhabahu iko kule, hata makaratasi yale ya kuprinti bado hayajaprintiwa. Tunanunua tu makaratasi meupe tunaandika.
Aha.
Ehe, basi. Sasa mimi nikasikia tangazo la mkesha wa Vuka na Chako mwezi wa 12. Vuka na Chako. Nikasema mimi ni mvivu wa kwenda kwenye mikesha. Nilikuwa nasemaga siwezi kuacha kitanda changu afu mimi niende nikakeshe kanisani.
Aha.
Lakini siku hiyo nikasema kupitia huu mkesha na mimi naenda, naamini baba yangu atatoka tu.
Aha.
Nikachukua hatua mtume kwenye mkesha wa Vuka na Chako kule 2021.
Ndio.
Nikaja. Nilivyofika nikakesha, nikaandika maombi, nikakanyaga mafuta, kila kitu nikafanya.
Aha.
Nikaondoka nikaenda nyumbani na udongo wangu na maji na mafuta. Nilipofika tu ndani nikachukua ule udongo uliochanganywa na maji na mafuta. Nikasema najua ardhi hii yote ni moja. Mimi kwa imani kupitia ile madhabahu ya Inuka Uangaze ninamwaga haya mafuta, huu udongo, nikimaanisha nikiashumu kama ni kule babangu aliko katika ile gereza.
Aha. Gerezani.
Ehe. Ninapomwaga haya huu udongo, naomba Mungu nisaidie baba yangu na mimi katika wafungwa ambao watakao majina yao yatakayotajwa 2022 mwaka wa kibali mara mbili, na mimi babangu awemo.
Aha.
Huwezi amini mtume, nimekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne baba yangu akatoka.
Mwezi wa 4
Mwezi wa nne ilikuwa umefundisha neno la kutoka chini ya meza.
kutoka chini ya meza.
Ndiyo mtume. Na mimi nikafunga siku 3, nikasema kupitia hili neno naamini babangu atatoka chini ya meza, atakuwa huru na tutaonana uraiani.
Ndio.
Maana nilimwambia Mungu mimi siwezi kwenda kumuona babangu magerezani wakati mimi nilimwacha kijijini kwetu. Na mimi nina imani nitamuona kijijini.
Amen. Amen.
Amen.
Umefurahi?
Nimefurahi sana. Baada ya hapo akawa amefuatilia mafao yake, akaambiwa wewe kazi una, mafao una. Mimi akanipigia simu, nimeambiwa sina kazi na sirudishi chochote. Nikaambia usijali, na baba naondoka Kawe, naenda kuandika maombi 12 ili ulipe mafao yako. Kama kweli ni haki yako utaipata, kama sio haki yako hautaipata. Mtume, nilikuja hapa nikaandika maombi, baba yangu alipwe mafao yake, na ilipofika mwezi wa 12 mwaka jana akanipigia simu akaniambia nimelipwa, nimeingiziwa kiasi changu cha hela milioni 16,800,000.
Pigia Yesu makofi. Wewe usijali, waambie watu usijali, naenda Kawe. Umefurahi?
Nimefurahi mtume.
Baba yuko wapi sasa?
Baba yuko huko huko kwetu kijijini.
Anafuatilia mambo unamwambiaga, afuatilie.
Afuatiliagi, ila ananiambiaga we mtoto wa Mwamposa leo umeenda kanisani? Namwambia ndio.
Anakukumbusha.
Ananikumbusha.
Umwambie sasa anunue TV aangalia live, sawa?
Amina.
Njoo hapa. Usifanye mchezo, Mungu amekutoa gerezani na mafao yako unalipwa.